Nitoe wito kwa wakurugenzi. Kuna mtindo wanaofanya maafisa manunuzi wetu, wanazungumza na masupplier hapa mjini, sitaki niwataje majina. Wanazungumza na masupplier, kifaa cha kununua shilingi 2,000 wanakiweka shilingi 2,500 au 3,000 ili ile shilingi 1,000 iwe ya kwao wataalamu, maafisa manunuzi, wahasibu wetu, maditi na kadhalika. Hata Dar es Salaam pia wanaagiza material kule, wanazungumza na wamiliki, hawataki kwa sababu sasa sisi tunataka tuambie, sisi kama serikali tumeamua kununua vifaa hapa mkoani Katavi kwa wasupplier wa hapa, lakini matokeo yake masupplier wa hapa wanakoludi, wanaungana na maafisa manunuzi wetu, wanatuibia. Sasa naweza nikatoa maelekezo kwamba hakuna kununua chochote mkoani Katavi, mkanunue Dar es Salaam kwenye kiwanda. Maana yake ni kwamba wizi umekisiri. Tumekabiliana na pesa tulizozitoa kwenda kununua material kule Tanganyika zaidi ya milioni 700, watu walitaka wazipige zaidi ya milioni 400, tumeziokoa zote. Ninavyokuambia tumesafisha vyama vya msingi vyote ndani ya mkoa wa Katavi. Wale wahujumu wa vyama vya msingi tumewafukuza wote, tumeweka viongozi wapya, na naomba niseme hatuna lelemama kwenye hilo. Wale viongozi ambao walikuwa wezi tumewatoa wote kwenye sekta hii ya ushirika, na hakuna mtu mwingine hata mfanyeje, viongozi ndo hao wataendelea kuwepo hao, na tayari ameshapatikana mwenyekiti wa chama kikuu cha ushirika cha LATCU, na hao ndio watakaoongoza ushirika. Na mtu yote atakayetempa na fedha za wananchi tunavyoenda kwenye mwezi huu wa tano, hatutachelewa kwamba ikoje, tunakamata hapo hapo tunaweka ndani na bakora juu, kwa sababu hatuwezi tukaacha. Sasa hivi unavyopelekwa mahabusu, nawaambia kabisa RPC apigwe na bakora afu ndo afikishwe mahabusu, kwa sababu kwanza ni onyo, kwa sababu ili mradi tukishajiridhisha kwamba ni kweli huyu mtu amekula pesa za wananchi, atapigwa bakora, ataingizwa mahabusu, kisha ndo anapelekwa mahakamani, kwa sababu hatuwezi tukaacha. Wametusumbua mno, iwe kwenye tumbaku, iwe kwenye ufuta, iwe kwenye pamba, iwe kwenye korosho, shughuli itakuwa sio mchezo. Safari hii haachwi mtu, wakituzingua tutazinguana.